Mimi binafsi huwa naonekana sikubaliani kwa kiwango cha kutosha na wasomi wengi wa Afrika. Unaweza ukanitafsiri makosa, lakini bado hatujafikia kiwango cha kutosha cha kutatua matatizo yetu kutumia maarifa yetu. Ni hodari sana kutatua matatizo yetu kwa kiwango kisichotosha kupitia taaluma za wenzetu, mitazamo ya wenzetu, misaada ya wenzetu. Nikikosoa na maana hiyo na kutaka utumie maarifa yako, jitihada zako, mtazamo wako kuliko jitihada na taaluma na mitazamo ya watu wengine. Kwa mfano, tunaimbiwa kila siku tena kwa mikakati na nguvu kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative, na watu wanakariri hilo, wanasema ndo sayansi na nini. Ukimsikiliza huyu amenukuu taaluma ya mtu mwingine, si taaluma yake, si mtazamo wake, anasapoti mawazo ya mtu mwingine kwa kuona hayo ndio mawazo bora na ndio sayansi bora. Swali ninaloliuliza tokea jana, aliyochukua damu yake akaweka kwenye kampuni tatu tofauti, kampuni mbili zikatoa negative, moja ikatoa positive. Kampuni ipi inastahiki kuungwa mkono? Au mtu huyu tumwite positive au tumwite negative? Wakati damu ni moja, vipimo aina moja, majibu tofauti. Unaosema ukiwa positive ni memory, ni antibody, huwezi kuwa negative. Imekuwaje mstari mmoja kwa kampuni mbili, kampuni moja haijaa mstari mmoja? Nilijibu na niache hayo, niseme ni vizuri tukafikiri kwa kina, ni vizuri tukajitambua na tukatambua tunaotakiwa kufanya. Wito wangu au mtazamo wangu, tutumie maarifa yetu kwa kiwango cha kutosha kuliko kuishi kwa kutumia mitazamo ya wenzetu. Ndiyo yanawakuta leo Waarabu wanaoshambuliwa na Irani. Waliamini msaada mkubwa utatoka Marekani, kila kitu kitatengenezwa Marekani, kitawasaidia wao. Wanafedheheka wao na waliowategemea. Lakini wale waliotumia akili zao, maarifa yao, taaluma yao, bado wanaonyesha umadhubuti kwa kupambana na changamoto zinazowakabili katika safari ya maisha yao. Nimalize kwa kumshukuru Mungu na kuwapongeza wote walionivumilia katika kipindi hichi cha mfungo na kuambia Mungu atujalie Jumatatu baada ya mfungo kumalizika, tutaendelea kusaidia ndugu zetu wenye changamoto ya mistari miwili na kubaki na mstari mmoja. Tuzungumze na TR Msigwa kupitia 0752 81 90 47, 0713646691. Tutazungumza na TR Msigwa. Tumaini pekee lililobaki kwenye jawabu au kwenye swali gumu la kusema ukiwa positive huwezi kuwa negative, tunadhihirisha kupitia mitandao ya kijamii kuwa imewezekana, itawezekana. Ni wakati wako, ni wajibu wako kuchukua hatua madhubuti. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.